Walete waonyeshane uwezo wao ndani ya uwanja kwa kila mmoja kupambania malengo yake kwenye msako wa pointi tatu ndani ya uwanja katika mchezo wa Ligi Kuu Bara mzunguko wa pili wa Kariakoo Derby kati ya Yanga na Simba. Kila timu ina wababe wake kila eneo katika nyanja tofauti, ikiwa ni ile ya ufungaji, ukabaji pamoja na wakali wa mapigo huru. Hivyo tu basi, jambo la msingi ni kusubiri na kuona nani atakuwa nani kwenye mchezo wa dabi Aprili 20, 2024. Ukiweka kando msako wa pointi tatu muhimu, kuna miamba kutoka kila pande inaongoza kwenye mikato ya kimya kimya kwa kucheza faulo wakati wakiwa wanatimiza majukumu yao uwanjani. Incredible! Sio Yanga, sio Simba, wanatambua kwamba mlinzi namba moja wa mchezaji uwanjani ni mchezaji mwenyewe, hivyo wana kazi kubwa kupunguza mikato ya kimya kimya ambayo italeta matatizo kwa mchezaji mwingine. Hapa tunakuletea baadhi ya wakali wa mikato ya kimya kimya kila pande, mchezaji mmoja mmoja namna hii. Khalid AUCHO. Ukizungumzia upande wa Yanga, mwamba Khalid AUCHO, yeye ni kiungo mkabaji kwenye eneo hili. Ukimwendea vibaya akiwa kwenye ubora wake, lazima kutembezee mikato ile ya kimya kimya. Ipo wazi kuwa kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya JKT Tanzania, AUCHO alitembeza mikato ya kimya kimya. Ilikuwa dakika 21, 26, 30 na 69. Mchezo huo uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Yanga 5-0 JKT Tanzania. Ilikuwa ni Agosti 29, 2023. Katika mchezo wa ligi dhidi ya Namungo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, AUCHO alicheza faulu dakika ya 90. Ilikuwa Septemba 20, ubao uliposoma Yanga 1-0 Namungo. Kutokana na mkato huo kuwa na hatari, alionyeshwa kadi ya njano na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa. KANOUTE, mkali wa kutembeza mikato ya kimya kimya ndani ya Simba kwenye eneo la kiungo mkabaji ni Sadio KANOUTE. Wengi wanapenda kumuita Putin. Mpole ukimuona, lakini uwanjani ana balaa zito kinoma noma kutokana na uwezo alionao. Kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Coastal Union uliochezwa uwanja wa Uhuru Septemba 21, 2023, alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 75 na mwamuzi Ahmed Arajiga kutokana na mikato yake ya kimya kimya. Februari 3, 2024, ubao wa uwanja wa Lake Tanganyika wakati unasoma Mashujaa 0-1 Simba, mwamuzi Nasoro Mwinchui alimuonesha kadi ya njano KANOUTE dakika ya 75 kutokana na kutembeza mikato yake ya kimya kimya. Ngoma inatarajiwa kuchezwa Aprili 20, 2024 na wana wote wapo fiti. Jambo la msingi ni kila mchezaji kuwa makini katika kutimiza majukumu yake ili kulinda usalama wa mchezaji husika, wasiumizane bila sababu za msingi, kwa sababu inawezekana. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.